السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد السادات وعلى آله وأصحابه الهداة الثقات. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي، إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ametuwezesha Mwenyezi Mungu kukutana katika darsa yetu hii kwa ajili ya kukumbushana yale ambayo yatatunufaisha katika dini na katika dunia. Na maudhui yetu ya leo tumependa tuzichukue hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama ambazo Mtume katika kuzizungumza kwake alianza na neno la takun, usiwe. Sote twajua kwamba uzungumzaji wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ulikuwa katika sampuli tofauti tofauti. Ziko baadhi ya hadithi mtume alikuwa akizungumza akitumia neno laisa minna, si katika sisi. Na hadithi hizi ambazo mtume ametumia neno laisa minna si moja, si mbili, si tatu, ni hadithi kadhaa. Basi vile vile ziko hadithi zingine ambazo mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuzungumza kwake alianza na neno la takun, usiwe. Tukapenda leo tuje tuchukue baadhi ya hadithi hizo, na tukipata tena kikao chingine tuchukue tena katika hadithi hizo hizo, ili tupate kuona haya mambo ambayo mtume alituambia tusiwe, la takun, yalikuwa ni mambo gani na uzito wake ni upi mpaka mtume akatuambia la takun, usiwe. Hadithi ya kwanza ambayo tutaanza nayo leo ni pale mtume sallallahu alayhi wasallama alipopokewa kama alivyolielezea hilo al-Imamu Tirmidhi kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, la takunu imma'atan, musiwe nyinyi ni immaa. Mtume yatukataza kuna kitu sisi tusiwe, kuna sampuli fulani sisi tusiwe. Atwambia musiwe imma'atan, musiwe immaa. Immaa ni nini? Paka mtume atuambie sisi wafuasi wake tusiwe immaa. Immaa ni nini?
Akaendelea kusema Mtume kuwa immaa ni hivi: taquluna in ahsana nnasu ahsanna wa in dhalamu dhalamna. Mtu akajiambia moyoni, watu wakifanya mambo mazuri mazuri, na hata sisi pia tutafanya mambo mazuri. Watu wakidhulumu watu wengine, na hata sisi pia tutadhulumu. Hii ndiyo maana ya immaa. Ni sawa na kusema hivi, immaa ni mtu ambaye kwamba yuaenda na upepo unavyokwenda. Immaa ni mtu ambaye kwamba yuaenda na mazingira yanavyokwenda. Akiona mazingira ya sasa, watu wote ikifika wakati wa swala waenda msikitini, na yeye ataenda. Watu wote wamefunga, na yeye atafunga. Watu wote hivi sasa watembea na tasbihi, na yeye atatembea na tasbihi, kwa sababu mazingira yako hivyo. Lakini mazingira yakibadilika, watu ikawa sasa wote hawaendi misikitini, na yeye hatoenda. Watu wote hivi sasa hawataki tena kufunga, na yeye hafungi. Watu wote hivi sasa hawataki tena kumswalia Mtume, na yeye hamswalii, kwa sababu yeye ni mtu yuaenda kulingana na situation ilivyo. Watu wakiwa wazuri, hata yeye utampata amekuwa mzuri. Watu wakiwa wabaya, yeye pia utampata amekuwa mtu mbaya. Sasa mfumo huu ndiyo Mtume ameupa jina akauita immaatan, musiwe immaatan. Immaa ni mtu gani? Ni mtu ambaye watu wakiwa wazuri na yeye atakuwa mzuri, lakini watu wakiamua kudhulumu, yeye pia atadhulumu. Baada ya Mtume kutuambia tusiwe immaa, akafuatisha maneno haya, walakin wattinu anfusakum. Kiusawa mtu ni ajiekee misimamo ya nafsi yake. Mtu atakaniwa ajiekee misimamo katika nafsi yake. Kujiekea misimamo ni vipi? Ni hivi, Mtume bado anaeleza, in ahsana nnasu an tuhsinu wa in asau fala tadhlimu. Kujiekea misimamo ni hivi, watu wakifanya mambo mazuri, wewe endelea kufanya mazuri hivyo hivyo, sio kwa sababu ya watu, ni kwa sababu ya yale mazuri. Yafanye kwa sababu mazuri, sio kwa sababu watu wafanya. Na watu wakiamua kufanya maovu, wa in asau, watu wote wakikubaliana, jamaa tufanyeni maovu, Mtume asema fala tadhlimu, wewe usifanye maovu kwa kuwa watu wafanya, wewe usidhulumu, baki kwenye msimamo wako ule ule. Sasa tuifupishe hii hadithi maelezo yake. Maelezo ya hii hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallama ameanza kwa neno la takun, ama kwa jamu la takunu, musiwe. Tusiwe nini? Tusiwe immaatan, tusiwe mtu anayeitwa immaa. Immaa ni mtu gani? Immaa ni mtu ambaye kwamba yuwajiambia kwenye nafsi yake, watu wakifanya mambo mazuri hata mimi nitafanya mazuri pamoja nao, lakini watu wakifanya mambo mabaya hata mimi nitafanya mambo mabaya pamoja nao. Mtume asema tusiwe hivyo, badala yake tujiekee misimamo. Watu wakifanya mambo mazuri, sisi tuwe twafanya mazuri, sio kwa sababu ya watu, bali kwa sababu mazuri. Na watu lau watabadilika wafanye mabaya, sisi tubakie kwenye yale yale mazuri, tusifuate watu kwenye mabaya, bali sisi tuwe tofauti, tuwe na misimamo. Sasa hii hadithi ni miongoni mwa hizo hadithi za la takun, usiwe, kwa sababu hapa imekuja kwa sighatul jam'i la takunu, lakini ziko baadhi ya riwaya zimekuja kwa sigha ya mufrad la takun, usiwe wewe. Hii hadithi tumependa tuanze nayo Katika msururu wa hadithi hizo za la takun, kwa sababu ya uzito wa yale mafunzo ambayo yako hapa ndani Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha. Muislamu kama Muislamu hatakiwi kuwa yuko yuko tu, yuangalia hivi sasa jamii yafanya nini, alafu na yeye yuafanya kulingana na jamii. Hivi sasa jamii yajizuia na nini, na yeye yajizuia kulingana na jamii. Muislamu kama Muislamu haendi hivyo. Yuaenda vipi? Anakuwa na mipangilio yake. Hata kama anaishi sehemu watu wote si Waislamu, Muislamu mimi peke yangu nitabakia na misimamo yangu ya Uislamu, hata kama watu wote watakuwa si Waislamu. Muislamu anakuwa hivyo. Sio akiwa mahali jamii iliyomzunguka si Waislamu ndio na yeye abadilika sasa. Sasa kwa watu wenyewe huku bana hata wajui dini ni nini, wewe ndio ujifanye makanzu makanzu kila wakati, ujifanye makofia makofia, watu hata watakushangaa huko. Wajua watu watajiuliza wa wapi huyu. Kwa hiyo bora uende vile watu wako. Muislamu haendi hivyo. Muislamu yuenda kama Muislamu, hata kama yuko ardhi imezungukwa na makafiri watupu, yuishi kama Muislamu. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoteremshiwa wahyi na Jibril kwa mara ya kwanza, ilikuwa Muislamu yeye na nani? Jibu lake alikuwa Muislamu ni yeye peke yake. Mbona Mtume hakujiambia kwa kuwa hapa Makka walonizunguka watu wote hakuna anayejua Uislamu hata mmoja hapa, inabidi niende na watu kulingana na walivyo. Watu wakienda abudu masanamu na mimi itabidi niende nao, kwa sababu mimi nafuata watu. Watu wakienda katika ngoma ngoma zao na mimi yabidi ni join na wao katika hizo ngoma ngoma. Watu wakiwa wafanya shirki na mimi ni join na wao. Mbona Mtume hakufanya hivyo na Muislamu yeye tu? Hakufanya hivyo kwa sababu Muislamu haangalii jamii iliyomzunguka yafanya nini ndo na yeye apate la kufanya. Pana, Muislamu huangalia sheria yataka nini, akaifuata sheria hata kama watu wote wako opposite na yeye. Na wewe chukua mfano mzuri kwa Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Sayyidina Bakar baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, khilafa alipewa yeye, akawa ndio kiongozi wa Waislamu ulimwengu mzima. Wakati wake Sayyidina Bakar kulikuwa na makundi makundi yamejitokeza, yameanzisha fikra mpya mpya, ambazo fikra hizo Mtume alipokuwa hai jana na juzi, haya makundi hayakuanzisha hizi fikra. Mbona leo Mtume amekufa, fikra hizi ndio zianze? Kwa mfano, kuna makundi yalikataa kutoa zaka, yakasema sisi kuanzia sasa zaka hakuna. Kwa nini hakuna zaka? Kwa sababu zaka tuliambiwa tumpe Mtume Muhammad, tuliambiwa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Aliambiwa Mtume ndo achukue zaka kwetu, Mtume hayuko tena, kwa hiyo zaka hakuna tena. Hii ni fikra imekuja mpya. Mtume jana na juzi alikuwa hai, hii fikra hamna. Kuna wengine ambao walijitokeza wakaanza kudai utume, kina Musailimatul Kadhab, kina Sujaha, kina Al-Aswadul Ansiyu, kila mmoja asema mimi ni mtume, mimi ni mtume, mimi ni mtume. Hii ni fikra imezuka wakati jana na juzi mtume akiwa hai, fikra hii ilikuwa hakuna. Kwa hiyo Sayyidina Bakar alipatwa na makundi ya watu ambao yamezuka, ongezea kuna na walioritadi. Mtume alipokufa wakasema sasa mwenye dini aliyokuja nayo kama ashakufa, sisi kiongozi wetu ni nani tena? Ina maana dini yote pia imekufa. Kwa hiyo turudi kule kule tulikotoka. Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu akatengeneza majeshi ya kwenda kupambana na hawa watu.
Hakuna fikra kama hizo, eti hakuna zaka. Na lau si Saidina Bakar ingekuwa hakuna zaka mpaka leo. Lau si Saidina Bakar ingelikuwa hiyo hatari ya kuzuka mitume kila mara yaendelea kwa Waislamu mpaka leo. Ndio maana husikii wewe kwa Waislamu kwamba kuna nabii hata siku moja. Wewe ukisikia kuna nabii, kuna prophet, kuna sijui nini, ni katika sehemu zingine, si katika sisi Waislamu. Maprofet haweshi. Mtu jana na juzi alikuwa mlevi, ghafla amekuwa prophet. Jana na juzi alikuwa jizi, ghafla amekuwa nabii, amekuwa yeye pia ana miujiza. Hakuna upuuzi huo kwa sisi Waislamu. Na akitokea mtu akadai upuuzi huo, achunguzwe kwenye akili yake, aghlabu mtu huyo si mzima, ana wazimu. Yule mmoja akajitokeza Muislamu akamwambia, jamaa, mimi ni nabii. Watu wakamwambia, nabii? Baada ya Mtume Muhammad kuna nabii? Sema mimi. Akaambia okay, tupe muujiza. Simple. Wewe si ni mtume? Muujiza. Hakuna mtume alokuja ila alikuwa na muujiza. Wako ngani? Akamwambia watu, chagueni nyinyi mwataka niwape muujiza gani? Ninayo tele mimi miujiza. Chagueni nyinyi mtakaosema mimi nawapa. Watu wakamwambia, unao uwezo wa kuchukua fimbo uipige bahari igawanyike mara mbili kama alivyofanya Nabii Musa? Jamaa akapiga mahesabu akasema, huo ni mgumu, basi hebu niangalieni mwepesi, hata kama ninawaambia munichagulie huo, hebu angalieni mwingine, huo tuachane nao kidogo. Jamaa akamwambia okay, tuachane nao huo. Unao muujiza wewe, waweza ukawafufua walokufa kama alivyokuwa akifanya Nabii Isa, mtu amekufa ukamregesha hai. Kanyamaza, akamwambia jamaa, huo pia ni mgumu, niangalieni mwingine. Jamaa akamwambia, angalia, wewe huna muujiza, tunaokupa sisi ya kushinda, tuambie wewe muujiza wako ngani? Akamwambia, muujiza wangu mimi kusema ukweli, mkinipatia chapati 12 na maharago. Jamaa akamwambia, wewe una njaa, sema tu wasikia njaa, tukununulie msosi hapa ule, usije kutuambia chapati 12 kumaliza miujiza. Kuna watu hata 20 wanapiga na bado hawana habari. Muujiza wa aina gani huo? Wewe si mzima, sema wasikia njaa tukaangalie chakula. Sasa kitokea mtu akadai mimi ni nabii, ni mrongo, ana wazimu. Lakini mambo hayo katika Uislamu hayapo. Aloyapiga vita kuyamaliza Saidina Bakar radhiallahu anhu wa ardah. Sasa Saidina Bakar alipokuwa akiandaa yale majeshi, wako watu ambao walimfuata wakamzuia, wakataka kumzuia na kumweleza, wajua sasa hawa walioritadi, lakum dinukum waliyadin bana, mtu kama mwenyewe ameamua kurtadi achana naye, ina haja gani utoe jeshi lende likapambane na walioritadi nini? Saidina Bakar radhiallahu anhu aliwajibu wale watu akamwambia, wallahi la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zakah, yoyote ambaye ametofautisha akasema swala ni kitu kando, zaka ni kitu kando, wallahi nitampiga vita, wala sitosikiza maneno ya walionizunguka. Eti watu wengi waniambia achana nao, ndo na mimi niachane nao. Watu wengi wanaambia shauri yao, ndo na mimi nijiambie shauri yao. Hakuna shauri yao hapa. Muislamu anafuata Uislamu wake ulivyomfundisha, hata kama gurupu la watu lamwambia usifanye hivyo, angalia watu wanavyofanya huku kwetu, angalia Bamburi hapa watu wafanya nini, igiza watu wa hapa. Muislamu akiona kuwaigiza wao ni kuukhalifu Uislamu, atafuata Uislamu, ataachana na watu wanavyofanya. Ndio Mtume akatuambia la takunu imma, musiwe nyinyi ni imma. Imma anani, yuajiambia moyoni, watu wakifanya mambo mazuri, in ahsanu ahsanna, watu wakifanya mambo mazuri hata mimi nitafanya mambo mazuri, wa in asau asana, watu wakifanya mambo mabaya hata mimi pia nitafanya mambo mabaya. Mtume atuambia msiwe hivyo, jiwekeeni mipangilio yenu, walakin wattinu anfusakum. Hichi ndicho kitu ambacho walikikosa watu waliokuwa zama za Firaun. Watu waliokuwa wakati wa Firaun walioneshwa madhila yote na Firaun, Walionyeshwa kila namna ya kuteswa na Firaun, lakini kwa sababu wakiangalia kwendaje na wao wakaenda hivyo hivyo, ndio ikawa wanakwenda katika njia ambayo sio. Ukienda katika Suratu Zukhruf, Mwenyezi Mungu atuelezea mambo haya, atuambia wanada Firaunu fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Firaun alinadi katika wale raia wake wale, akawaambia, enyi watu wangu, mimi si ndo mfalme wa Misri, na hii mito inayopita River Nile na mito mingine siyapita kwa amri yangu, hivi hamuoni nyinyi? Watu wanamsikiza Firauni. Qur'ani yaelezea Firauni aliwatia uoga watu wake, fastakhaffa qaumahu, akawatia hofu watu wake. Yani usipokubali kwamba mimi ndo Mungu, usipokubali kwamba mimi ndo napeleka hii mito, usipokubali kwamba mimi ndio Mungu wa hii Misri, na kuua. Fastakhaffa qaumahu, akawatia hofu. Wale watu walipotiwa hofu, kiusawa ilikuwa wasiingiwe na hofu. Kwa nini wasiingiwe na hofu? Kwa sababu wewe hufai kuacha msimamo wa dini yako kwa hofu upewazo na mtu. Bakia pale pale. Qur'ani yatuambia watu wa Firaun hilo hawakuwa nalo, fastakhaffa qaumahu faata'uhu, wakamtii. Qur'ani imesema innahum kanu qauman fasiqin, walikuwa mafasiki watu wale. Kwa nini muache misimamo mufuate mambo ambayo sio? Kwa nini? Sasa Muislamu hawi immaa, Muislamu hawi mtu wa kufuata bendera. Wewe angalia, twaelekea 2027, hatuko mbali, tutakuwa na elections katika nchi yetu hii insha Allah. Wewe angalia mambo yatakavyokuwa wakati huo, kwa sababu ya kufuata nini? Mkumbo. Muislamu yule ambaye hivi sasa twamjua ni Muislamu, utakwenda kumuona ametoka amekwenda zake sehemu nyingine kuombewa, amepiga magoti, amewekewa mkono, in the name of nataka kura. Kwa ajili nataka kura naruhusika kufanya chochote, hata kama chamkasirisha Mungu, nde nikaombewe kule nini. Nani aliyokuambia mambo hayo wewe? Nani aliyokuambia uifanye dini rahisi, utoe picha mbaya kwa watu wengine hivyo? Mbona wao hawaji huku kwetu misikitini? Ama walioko misikitini si wapiga kura? Kwa nini wewe ndio waenda kule? Hapo utapata kuona namna gani mtu hana misimamo katika nafsi. Ameangalia kaona mwanasiasa fulani mbona ameenda, mwanasiasa fulani mbona ameenda, kwani na mimi nikienda kuna nini? Si ni dharura tu hii bwana ya kutafuta elections. Kwa hiyo huyo yuenda zake. Angalia wewe wakati huo ukifika, jinsi gani banati wetu wa Kiislamu ambao hivi sasa sura huzioni, sura zimefinikwa, waona macho, utawaona kwenye magari wakianza kutukatia viuno, wakienda huku wakirudi huku, alafu mwisho wa siku 300 500. Angalia, Mungu akitupa umri inshallah tutayaona sote, labda tu tumeondoka ulimwenguni tu, inshallah Mungu atupe husnul khatima, lakini kama tuko tutayaona. Kwa nini binti huyo afike pale? Kwa sababu alikotoka hajapewa misimamo ya kwamba wewe hata ukaona mabinti wa mtaa mzima wamevishwa t-shirt sijui zimeandikwa mwanasiasa gani, na visuruali wamevaa, wazurura wenda, wewe tulia. Hiyo si Muislamu, hayafai kwa Muislamu mambo hayo. Wewe keti, hata kama ulosoma nao wote wako pale, hata kama unaokaa nao mtaani wote wako kwenye hiyo group, hata kama unaofanya nao kwenye vyama wote wako kwenye hiyo group. Isikubabaishe group yao, angala dini ya kwambiaje. Binti hakuyapata hayo. Kwa hiyo yuangalia group hivi sasa endaje? Oh, watu wote sasa Jumapili ya leo ni vipi? Na yeye atajoin, kwa sababu misimamo hakuipata kutoka kwa wazazi. Na ndio yule mmoja Katika wanazuoni wa Saudia, yule Aidhul Qarni katika wanazuoni wa Arabuni, ana kitabu chake alikiandika akakiita La Tahzan, Don't Be Sad. Ameandika maneno akasema, inna nasa fi tabaihim ashbahu bialamil ashjar, watu katika tabia zetu tulivyo twafanana sana na ulimwengu wa miti. Ona hii miti ilivyo, sisi binadamu pia twafanana kama hii miti tu. Kivipi? Anasema hulwun wa hamid, kuna miti mitamu, kuna miti chungu. Hii miti anasema watawilun wa qasir, kuna miti mirefu na kuna miti mingine mifupi. Wa hakadha, mambo iko hivyo, miti haifanani. Kuna yenye majani makubwa, majani madogo, kuna ambao vijani vyake hata kidogo hichi kucha yangu mkubwa. Ndivyo miti ilivyo. Asema basi ikiwa miti imetofautiana na wala hutoupata mpera au mkilifi, kwa kuwa uko mahali umezungukwa na miembe, ule mkilifi nao ukajigeuza mwembe, utaupata ule mkilifi uko vile vile. Hata kama ninazungukwa na miembe 40, mimi mkilifi nitabakia kuwa nani? Mimi mkilifi vile vile. Hautopata hata siku moja kwamba kuna mti gani tuseme kuna mfenesi, kwa kuwa mfenesi umezungukwa na mipapayo mingi, mfenesi nao ukasema mimi mbele ya mipapayo yote hii, achana mimi niwe mpapayo, utauona mfenesi wabakia vile vile. Ikiwa miti haibadilishi hali yake kwa kuwa imezungukwa na mti design fulani mwingi, na huo mti mmoja uloko hapo ukageuza kama ile, ikiwa miti haifanyi, kwa nini wewe mwanadamu wafanya na wewe umepewa akili? Kwa nini wewe mwanadamu ukiwa mahali mazingira yaliyokuzunguka yamekaa hivi, wasema na mimi acha nifuate haya mazingira? Wajitoa vazi lako la Uislamu, wajitoa heshima yako ya Uislamu, wajiingiza katika picha ambayo sio yako, unabakia katikati. Kule ulikojiingiza si kwako, na kwako umejitoa, uko katikati, kwako huko, kwa watu hauko. Wewe ni nani? Unabakia nameless, hujui uitwe vipi. Sasa anasema huyu shekhe, asema fa in kunta kalmauz, ikiwa wewe ni kama ndizi, fala tatahawal ila safarjal, usijaribu kugigeuza uwe kama msafarjal. Kwa nini? Lianna jamalaka wa qimataka an takuna mauza, kwa sababu uzuri wako, kima chako, heshima yako iko pale pale ukijibakisha kuwa wewe ndizi. Usijaribu kajiambia nikijitoa kwenye undizi nkajipeleka kwenye uchungwa nitapata market zaidi. Bakia pale pale, hapo ndipo pakufaapo. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia la takunu imma'atan, musiwe immaa, watu ambao kwamba hamuna misimamo yenu kamili. Mwajiambia moyoni, watu wakifanya mazuri na mimi nitafanya mazuri, watu wakifanya mabaya na mimi nitafanya mabaya. Mtume asema usiwe hivyo, jiekee, watu watakufanya mabaya, mimi nitafanya mazuri, na nifanyapo mazuri sifanyi kwa sababu watu wafanya, nafanya kwa sababu Muislamu mimi natakiwa niwe nafanya mambo mazuri. Njoo katika hali yetu, katika jamii yetu leo, njoo uje uangalie thakafa ya barobaro wa Kiislamu jinsi ilivyokorogeka. Mwangalie barobaro wa Kiislamu, kisha muangalie ile culture yake jinsi ilivyochanganywa. Yaani Muislamu amebakia hajulikaniwi alipo, kwa sababu yuataka awe Muislamu at the same time ataka awe magharibi. Kwa hiyo kwenye Uislamu yuajitoa ajipeleka kwenye magharibi, alafu yuajaribu hapo hapo kwenye Uislamu alipojitoa pia iwe bado yuko, unampata yuko katikati. Muislamu asieleweka, kwenye magharibi humpati na kwenye Uislamu amejitoa, anabakia hapo katikati, jina hana. Wewe keti uangalie barobaro wa Kiislamu yuwajaribu kila awezalo Uislamu wangu niwe bado ninao na umagharibi pia niwe ninao. Kwa kuwa yuwayataka yote mawili, abakie ni Muislamu na awe ni magharibi, afanye mambo yasiyofaa, aende club, aonekane na mwanamke huyu kesho yule, afanye maisha ya kizungu mwenyewe, afanye atakalo, afanye haram, aonekane akilewa, na Ijumaa awe msikitini, aonekane ameshika Qur'an. Utampata kijana huyu mutahayirun baina thaqafatain, ametweshea kati ya hizi thakafa mbili, culture mbili, hajui awe huku ala hajui awe huku. Wakati alitakiwa akiamua kuwa Muislamu awe Muislamu kamili, full stop. Mimi ni Muislamu, ni Muislamu, sina mambo mawili mawili, ati niko huku mara niko huku. Hakutakiwa kuwa hivyo Muislamu. Lakini angalia hali hiyo leo kwetu yapatikana, na ndivyo mambo ambayo kwamba twayaona yanavyoendelea. Nenda katika riadha, katika michezo, angalia michezo namna ilivyombadilisha kijana wa Kiislamu. Aweza fika mahali jina lake alopewa la Kiislamu zuri kweli kweli, Muhammad Ahmad Abdurrahman Abdullah, lakini akawaona mimi kuitwa jina hili hainipi shangwe wala hainipi nakshi nakshi, lakini nikiitwa jina fulani la jamaa fulani pale anapiga mpira mwingi sana, inanifanya naonekana mimi niko alive, niko katika game. Kwa hiyo mpaka kuvaa kwake, kutembea kwake, mpaka walking style zote atajaribu kumwiga yule jamaa ambaye amejipatia jina lake. Huyo twamkosa kwetu, yatoka huyo yuelekea huko katika thakafa zingine. Nenda katika masala yetu ya ndoa, ziangalie ndoa zetu leo, palipobakia penye Uislamu wapi? Kwenye ile ndoa nzima, kuanzia ilipoanza mpaka ilipoisha, palipobakia penye Uislamu ni hapa msikitini hapa. Nimekuoza fulana binti fulani, nimekubali, hapo tu ndo palipobakia pana Uislamu. Wainuke mashekhe wazungumze nasaha, wasome hadithi za Mtume, kuozeshwe, labda kupigwe na dufu, a'linu hadha nikaha, bas. Lakini yaliyobakia yote thaqafatun gharbiyya. Letu moja huo ni pale watafuta hili limfunzwa na nani katika dini, mwalimu alolifunza humuoni. Hili limfunzwa na nani katika dini, humuoni. Twajaribu sisi kuangalia watu wafanyaje vikao vya harusi wakati vapangwa, watu waulizana kabisa, harusi ya kina fulani ilikwendaje, walichukua holi gani, walivaaje, walifanya nini? Nikana kwamba mama zetu watuambia hivi, bwana, kuvaa hijab, niqab, jalbab ndiyo kisheria, lakini kunapokuwa na harusi, ile harusi ya kuruhusu jalbab, niqab zote uvue kwa sababu kuna harusi. Nikana kwamba yeye ni wa mantiki yake, yani kama inasema hivyo. Kwa hiyo yule yule mamako na mamangu ambao wanajistiri hivi sasa kukiwa na harusi, ni kama ile harusi imewaambia stara mwaruhusiwa kuvua. Kwa nini? Kwa sababu kuna harusi. Mambo si yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la takunu imma, musiwe imma nyinyi. Kazi yenu mwasema watu wakifanya na sisi tutafanya, na sisi tuangalia watu walifanya nini harusi ile, bibi harusi na bwana harusi walishikana vipi, na sisi wetu tutataka washikane kama wale, tutataka wakiingia wacheze kama wale, tutataka wageni wafanye kama wale, mpaka tumefika mahali lau wamwambia mtu harusi hazifanyiki hivi, aweza sasa akajaribu kuvuta fikra kama hazifanyiki hivi zafanyikaje? Wajua mimi sijaona harusi ikifanyika design nyingine, ndio hivi hivi. Yani mtu namna ambavyo ile mambo yamemwingia mpaka yuona ndio hivi, wala hakuna namna nyingine. Sasa Muislamu inavyotakikaniwa awe, atakikaniwa awe mtu mwenye tautinu nafsi, mwenye kuishikilia nafsi yake kwa misimamo. Watu na wabadilike wote, mimi nitabakia Muislamu yule yule ninayetakikaniwa kuwa, sitobadilika kisa watu wamebadilika. Mimi nitabakia vile vile katika barabara ambayo yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa alayhi salatu wassalam Sote twajua kwamba aliipasua bahari, piga na fimbo yake ile ikagawanyika, Nabii Musa na watu wake wakavuka, Firauni na watu wake wakaghariki. Qur'ani wakati yaelezea hili tukio ilielezea kwamba hawa watu wa Nabii Musa walipovushwa bahari walitakiwa wawe watu wenye misimamo yao thabiti. Hata wakiona watu huko mbele wanafanya ushirikina, wao wale watu wa Musa wajiambie, sisi ushirikina hatufanyi kwa sababu tuko na Musa na ameshatuongoza, ya waje tufanye ushirikina tena. Lakini wakalikosa hilo. Qur'ani yasema wajawazna bibani Israila albahra, tuliwapitisha wale bani Israila katika bahari, wakavuka salama, wakatembea kwa maguu yao hadi upande wa pili. Walipovuka, Qur'ani inasema katika suratul A'raf, fa'atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum, tumeshawavusha, mumeona muujiza mkubwa, bahari kama hiyo kubwa imepasuka, mumetembea kwa maguu, mumemuona mtume wa Mungu, nyote mmemwamini, mulitakiwa sasa mushikilie misimamo yenu. Hawa watu wa Nabii Musa, Bani Israila walipovuka, Qur'ani yasema walipita mahali wakaona watu waabudu masanamu yao, watu wameketi pale waabudu yale masanamu. Walipoyaona, qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, Musa na sisi tupe Mungu sanamu tumwabudu kama wale walivyo na misanamu mingi wanavyoiabudu. Baada ya yote tulopitia, bado mwataka murudi kwenye kuabudu masanamu? Hamujakuwa na misimamo nyinyi? Yani tumetoka kuvuka bahari, mwaona watu waabudu masanamu, tayari mushacha misimamo yenu, mwataka mupate masanamu muabudu. Wamwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Nabii Musa akawajibu, innakum qaumun tajhalun, nyinyi kwa hakika wajinga sana. Mulitakiwa muwe mushazingatia, mulitakiwa muwe muko katika misimamo yenu mizuri, lakini kwa sababu hamutaki kuwa na tautinu nafsi, leo mkimwona yule kule aabudu sanamu mtataka kuiga, kesho mkimwona yule kule aabudu mti mtataka kuiga, kesho kuta mkimwona mtu aabudu jiwe mtataka kuiga, kwa sababu hamuna ile tautinu nafsi, hamuna. Ndio twarejelea tena, Mtume ametuambia la takunu immaa, musiwe immaa. Immaa ni nani? Ni mtu ambaye yasema watu wakifanya mazuri nitajoin na wao, mimi pia nitafanya mazuri, lakini watu kama wataamua wafanye mabaya, mimi nani bwana, mimi pia nitafanya mabaya, siwezi shindana. La, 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 usiwe namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza Muislamu kuwa namna hiyo. Wanasema bwana mmoja alijifanya kadhi, yani yeye njooni na kesi zenu munieleze nitazitatua. Watu wawili wakaenda nyumbani kwake kumuelezea mashtaka yao. Akamwambia wa kwanza, sema wewe. Mke uko ndani, mkewe huyo mtu yuwasikia, huyo anayejifanya kadhi, na mke yuwajua mume wangu si kadhi, mipango tu hii. Akamwambia sema wewe. Jamaa akaanza kutoa hoja zake, bana huyu amefanya hivi, akaeleza. Alipomaliza zile hoja zikawa zimemuingia ule jamaa, akamwambia yule, wallahi kwa ulivyoongea wewe onekana ndo uko sawa, wewe mwingine wewe hauko sawa. Na hajamsikiza, kwa ulivyoongea wallahi tena haki yako wewe bana, wewe mdhulumu huyu. Yule akamwambia hujanisikiza, lakini akamwambia okay, sema na wewe. Wa pili naye akaanza akatoa hoja zake za nguvu. Alipomaliza akamwambia haki yako wewe bana, haki yako. Manake amesikiza maneno ya mtu wa kwanza yamemkoroga, amesikiza ya pili yamemkoroga, hajui yeye wapi yeye. Kwa kila mmoja alipomwambia yule wa pili haki yako, yule wa kwanza akamwambia si uliniambia yangu, akamwambia yeye yako. Yule pili akamwambia si umeniambia mimi si yangu, akamwambia yeye yako. Sasa mkewe kule ndani akamwambia sasa mme wangu, ndio hukumu za vipi hizo?
Kila mmoja ukimwambia haki yake, haki ya nani? Mme wangu, kuwa makini katika kutoa hukumu bana. Ukisikiza hoja za mtu, pambanisha na hoja zingine, utatue. We utaambia vipi wote wawili haki zao? Bwana akamsikiza mkeo akamwambia, wallahi na namna mke wangu ulivyojua kueleza hayo maneno ni kama haki yako wewe. Sasa angalia balaa hizo. Amwambia mkewe, kwa namna ulivyopangilia maneno vizuri, mbona kama haki yako wewe, si hawa wawili? Sio yule kwanza amwambia yule mkeo hayuko kwenye kesi, umeniambia haki yangu, amwambia yako kweli. Yule pili amwambia umesema yangu mimi, amwambia yako kweli. Mke ndani amwambia umesema yangu, amwambia yako kweli. Haki ya nani? Ina maana hii haki haina mwenyewe sasa. Kwa hiyo nini ambacho tunajifundisha hapa? Tunajifundisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametutaka sisi tusiwe imma. Na tumesema katika darasa zetu hizi tunataka tushike hadithi za Mtume zinazosema usiwe, la takun, usiwe. Hii ndiyo ya kwanza ambayo tumefungua nao leo, usiwe imma. Sasa tuingie katika sehemu ya mwisho. Ni yapi yatakayotusaidia sisi waumini tusiwe watu ambao ni imma? Yani tuangalia Bamburi hivi sasa endaje? Oh, watu wa Bamburi hivi sasa wote wako hivi, na sisi pia tuwe ni hivyo hivyo. Watu wa Bamburi hivi sasa wote hawafanyi kitu fulani, na sisi pia tusifanye. Mambo gani yatakayotusaidia tusiwe hivyo? Jambo la kwanza ni lazima tujitahidi kuongeza imani zetu za kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tafuta kila sababu ya kuongeza imani yako, kwa sababu ukichunguza sana leo twatafuta kila sababu za kupunguza imani zetu. Ukienda nyumbani, ukiwasha runinga yako TV, ukaweka vipindi vya kimagharibi, zile ni sababu za kupunguza imani yako. Ukiona watu pale ndani wamevaa ndivyo sivyo, watu wameshikana shikana, watu wameanza kukumbatiana ovyo ovyo, ni imani yako pale wewe waifanya nini? Waiteremsha. Yale mambo unakuwa wayaona hayana uzito, kumbe mtu anaweza akafanya. Ukiketi leo mabarabarani ukaangalia namna kulivyoharibika, ni imani yako inafanya nini? Inashuka na inapungua. Sasa kama ambavyo yako mambo yanayotupunguzia imani, simu zetu hizi TikTok zilizojaa hizo, ukiingia huyu afanya hivi, huyu acheza, watakiwa pia utafute sababu za kuizidisha nini hiyo imani. Na katika mambo yanayozidisha imani ni kusoma Qur'an ama kuisikiza Qur'an ikisomwa. Penda kusikiza Qur'an, penda kuisoma ama kuisikiza ikisomwa, yote mawili mambo mazuri, imani yako itapanda. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Kwa hiyo hili jambo la kwanza msingi sana. Kwa nini jambo hili liwe la kwanza? Kwamba tufanye bidii kuongeza imani zetu, ndio tusiwe imma. Kwa sababu mpaka sisi tulipokuwa twafuata watu wanavyokwenda, twafuata mkumbo unavyokwenda, asli mpaka tukawa hivyo, ni kwamba imani zetu tangu mwanzo zilikuwa zimefanya nini? Zimeshuka, zimepungua. Lau zingekuwa hazijapungua tusingelifuata tu watu wanavyokwenda. Kwa hiyo kwanza kabisa twatakikaniwa tuzikuze imani zetu, tuzipeleke namna ambayo kwamba itakuwa za panda juu. Kitu gani chaongeza imani? Kuketi msikitini sikuongeza imani? Mimi nitaketi msikitini. Idha raaitum ar-rajula ya'tadu al-masajida fashhadu lahu bil iman. Kwa kuwa mtu kuketi msikitini, Mtume asema shuhudieni huyo ana iman. Kumbe kuketi msikitini kuzidisha iman, mimi nitapenda kuketi msikitini. Kusoma Qur'an, mimi nitapenda kusoma. Kutoa sadaka, mimi nitatafuta zile sababu za kuongeza nini? Iman. Hilo jambo la kwanza litakuokoa usiwe katika hii grupu Mtume amekataza alipotuambia la takunu immatan. Jambo la pili, ili tusiwe katika grupu hili, hakikisha umejiekea kiongozi, umejiekea mtu ambaye kwamba wamuiga katika mambo mema. Hakikisha umejiekea, usiwe mtu ambaye kwamba huna kiongozi. Lau waulizwa kama hivi sasa, Wewe wamwiga nani katika miondoko yako? Huna. Utakwenda katika group zingine. Lakini ukisema mimi katika miondoko yangu najaribu kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa najaribu kuuliza Mtume alipokuwa akila alikuwa akila vipi? Na la hivyo hivyo. Mtume alipokuwa akilala akilalaje? Mtume alipokuwa akitembea, Mtume alipokuwa akizungumza, Mtume alipokuwa akisali, Mtume alipokuwa. Na mimi nataka nijaribu kumwiga Mtume, hata kama sitoweza 100%, lakini sitokosa kiji 60 70 hapo. Ujaribu wewe kujiwekea uswa hasana, kiongozi ambaye utakuwa wamuiga, itakusaidia katika kutokuwa katika grupu kama hii ya imma. Bila ya hivyo, ikiwa huna kiongozi, ndo pale itakuwa wewe wafuata watu wanapokwenda, kwa sababu wewe mwenyewe wa kumuiga huna. Kwa hiyo yoyote anayetokeza wewe utakuwa wamuiga anapokwenda. Jambo la tatu katika mambo ambayo yatatusaidia tujiokoe tusiwe katika hii imma Mtume aliyotukataza, ni tuhifadhi personality zetu, si ya Kiislamu. Wewe utakuwa Muislamu aina gani? Yaani mimi ni Muislamu lakini muonekano wangu sikae kama Muislamu. Wewe utakuwa Muislamu aina gani sasa? Mimi nimesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini muonekano wangu mimi nikionekana Kiislamu huwa nasikia aibu. Yani nionekane ninavaa kofia huwa naona haya kwa kweli, nionekane ninavaa kanzu huwa najiona kama nitaonekana mshamba mshamba, nionekane kama vile natembea na tasbih nitaonekana mtu wa zamani zamani. Yani wewe wataka uwe Muislamu lakini muonekano wako uwe sio wa Kiislamu, itakufanya ufuate kule ambako wataka uonekane. Ule muonekano unaotaka kuonekana nao itakufanya sasa ufuate huo muonekano, huyo grupu ya huko. Na Mtume ametuambia man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, ukijifananisha na watu utajoinishwa na wao, utakuwa na wao tu. Saidna Umar radhiyallahu anhu katika maneno alosema, alisema nini? Inna qaumun a'azzana Allahu bilislam fa in talabna al'izzata bighairihi adhallana Allah. Sisi ni watu Mwenyezi Mungu alitunyanyua juu kwa hunu Uislamu wetu hunu ndo tulinyanyuka. Lau tutatafuta vitu vingine ndo tunyanyuke, Mwenyezi Mungu atatuweka chini. Kwa nini? Kwa sababu tutatafuta kunyanyuka kwa vitu vingine tofauti na Uislamu. Kwa jambo la tatu katika mambo yatakayotusaidia tusiwe hivi Mtume alivyokataza, ni tuhifadhi personality zetu za Uislamu. Penda unapoketi utambulike we Muislamu. Penda unapokwenda watu wakutambue wewe Muislamu. Usiwe Muislamu anayejificha, kwa sababu wafanyakazi hotel ya wazungu waona haya pale ukisema mimi naitwa fulani, waona haya ukisema wewe Muislamu utaonekana ah, huyu. Kwa hiyo wajipa jina silo, waketi vile kama wao. Kwa nini usikae sawa kama Muislamu anavyotakana kuwa? Mmoja katika mashaka eleza asema, siku moja nilialikwa mimi katika hotel moja na wakubwa wakubwa pale, ikawa tumealikwa chakula cha mchana na tumefika pale, mashekhe si peke yangu, lakini kwa sababu watu wamealikwa na wakubwa wakubwa pale, vyakula kwenye meza, watu walipoanza kula vijiko, sema nikajiuliza swali, kwani kula na mkono aibu yake iko wapi? Kula na mkono shida iko wapi? Mkono ninaoujua mimi huu natembea nao, na ujua mimi nini nimeshika, na ujua ni msafi. Kwa nini niamini kitu siko nacho kuliko kitu niko nacho? Na Mtume sallama ametutaka tule kwa mkono wetu wa kulia. Mbona niwe Muislamu lakini naonekana kama vile hapa naona haya, hapa mazingira hapa na mimi pia naonekana ninashika kisu na katakata hapa, ndio nitaonekana huyu jamaa. Lakini nikionekana naosha mkono na mkono wangu hunu, utaonekana jamaa yuko nyuma salala, hana mambo ya kizunguzungu yule. Asema mimi mwenyewe pale nikaketi nikaanza kupiga na mkono wangu mwenyewe taratibu, vile vijiko nikavichukua nikaviangusha chini. Ngala, ngala. Watu wote wakashtuka kuangalia kumeanguka nini.
Watu wakiangalia vijiko ndio vimeanguka. Asema wakawa wananitizama kama bonge la mshamba, na mimi nikawa nawaangalia kama bonge la wajinga. Mwacha sunna ya Mtume Muhammad kwa sababu ya kufuata mambo ambayo si yenu. Hifadhi ule Uislamu wako ulivyo. Kwa leo tumeanza na masala haya ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizotuambia la takun, usiwe. Na hii ndio hadithi ya kwanza ambayo tumeweza kujaribu kudondoa dondoa hapa na pale kwa siku ya leo. Basi tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tusiwe immaa kama Mtume alivyotuambia, tusiwe na tusiwe kweli. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na tautinu nufus, tuwe na misimamo yetu na Uislamu wetu, tuwe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.